Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na malzama yetu ma hiya salafia ya Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Anasema lakin hahuna su'alu muhim wa huwa, lakini hapa kuna swali muhimu, yani baada ya kuwa anaelezea kipengele na fasl inayozungumzia nini maana ya salaf istilahan. Sasa akahitaji hadithi Abdullah ibn Mas'ud, khairun nas qarni, na akahitaji hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ayu nas khair, ni watu gani bora? Akajibu alayhi salatu wasalam, alqarnu alladhi ana fihi thumma athani thumma athalith. Sasa hii khairia ambayo inapatikana katika zama hizi, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama ambazo zimekuja baada ya Mtume na zile zilizofuatia, Sheikh anasema hali tahdidu zamani, je, hii mipaka iliyowekwa ya kinyakati alwaridu fi hadithi Ibn Mas'ud wa Aisha, ambayo imethibiti katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud na Aisha wa ghairihima, na wengineo, min al ahadith, katika hadithi kafin, hivi inatosha fi tahdidi maana salaf istilahan, kudhibiti maana ya salaf istilaha, yani kwa maana ikawekea mipaka kwamba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwamba wao wanaishia katika zama hizi tatu, bimaana akhar, kwa maana nyingine, hal kullu man asha fi dhalikum al-asr, je, kila aliyeishi katika asri hiyo na zama hizo, yani zama za watu walioishi na Mtume na wale waliofuatia na wale waliofuatia baada yake, al-asr al-mubarak yakfi an yakuna min as-salaf as-salih alladhina yuqtada bihim, inatosha kuwa hao ndio katika salafu salih ambao wanaofuatwa, au inawezekana ukapatikana salafu salih ambao wanaofuatwa fi kulli asrin wa masri, katika kila zama na katika kila sehemu. Aljawab la qat'an, sio hivyo, yani sio kwamba wale ambao wameishi katika zama hizo ndio peke yao ni asalafu salih, lianna sabaqa zamani, kwa sababu kule kutangulia kwa wakati laisa kafiyan fi ta'yini salaf, hakutoshelezi kuainisha maana ya salaf. Idh la budda an yudafa ila hadha qaidun muhim, inatakiwa ili tuseme kwamba hao ni asalafu salih, ni wema waliotangulia, ipatikane kidhibiti muhimu, wa huwa muwafaqatuhu lilkitabi wa sunna wa fahmi sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, ni kule kuwafikiana nayo, ni kule kuwafikiana kwake na kitabu na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia masahaba. Yani ikiwa mtu yoyote amewafikiana na Qur'an na sunna kupitia mafundisho ya masahaba, huyo anakuwa miongoni mwa as-salaf as-salih. Walihadha najidu anna a'immata sunna yuqayyiduna hadha al-istilah Na ndio maana tunawakuta maimamu wa sunna huidhibiti hii istilaha, fayaquluna, huwa wanasema as-salafu salih, huwa wanasema as-salafu salih. Kwa nini wanasema hivyo? Liyakhruja bidhalika as-salafu talih, ili watoke wale salafi waovu, ili watoke wale salafu ambao ni waovu, yani waliotangulia lakini si kwa wema, wametangulia kwa uovu. Mimman kana fi asrihim, katika wale waliokuwa katika zama zao. Walam yakun ala fahamihim, na hakuwa ni mwenye kufata na mwenye kuishi katika ufahamu wao. Wa minwadihim, na mwenendo wao. Wa minhajihim, na manhaji yao. Na katika darasa iliyopita tukatolea mfano al-Khawarij, tukasema wao al-Khawarij waliwafuata masahaba, lakini hawakuwafuata masahaba kwa wema, hawakuwafuata masahaba kwa wema. Kwa nini? Kwa sababu wao walileta vitu vingi ambavyo walikuwa kinyume na as-sahaba. Kwa hiyo wao katika ile kaidi ya as-salafu salih wao hawaipati, wao wanakuwa ni as-salaf madha at-talih. Lakini tulitaja kidhibiti kingine ambacho ahlul ilm wanakitaja nacho kiko katika aya, nacho ni kidhibiti gani? Naam, Sheikh Said. Naam, wattabauhum biihsan. Naam, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika sura At-Tauba akasema walladhina ittabauhum biihsan, hapo biihsan ili watoke wale ambao hawajawafuata masahaba kwa nini? Kwa wema. Wale ambao wamefuata masahaba biihsan ay biitqan, wamewafuata kabisa kwa ufanisi, kwa wema. Ama wale ambao hawajawafuata kwa wema, wao sio katika nini? Sio katika asalaf as-salih, kama vile al-khawarij, kama vile nani al-murji'a, kama vile al-qadariyya, al-jahmiyya, al-mu'tazila na wengineo. Katika zama hizi kuna ikhwanu muslimina, kuna tablighi, kuna masufi. Wote hawa wamewafuata masahaba, lakini sio biihsani, hawajawafuata masahaba kwa wema, kama sayati maana inda Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Wa kama yuqalu, na kama inavyosemwa, alwaqi'u khairu shahidin, kwamba yale yaliyotokea ni bora kuwa shahidi, yani ushahidi ambao ni bora tutaupata kutokana na matukio ambayo tayari yashatokea. Falqadariyatu kharajat baina adhhuri jam'in min as-sahaba, kundi la Qadariya lilitokea kukiwepo masahaba, kulikuwa bado masahaba wapo, yani baadhi yao kama wale masahaba ambao walikuwa ni wadogo kipindi cha Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, akina Abdullah ibn Umar walikuwa ni katika sigharu as-sahaba, lakini kwenye zama zao wao ikafika time wao wakawa ndio kibaru madha, wakawa ndio kibaru sahaba. Kwa maana katika kipindi cha Abdullah ibn Umar wakati washakufa wale masahaba wakubwa kina Abu Bakar na Umar na Uthman na kadha, miaka ishaenda huko mwisho mwisho kabisa, huko mwisho wa masahaba wanatokea al-Qadariyya, watu wanaopinga qadar. Wa hadithi Abdullah ibn Umar fi al-bara'ati minhum shahirun mashhur, na hadithi Abdullah ibn Umar alipojitengana nao ni shahirun, iko wazi, maarufu. Shahirun ay maarufu, iko wazi, mashhur, tena ni mashuhuri hiyo hadithi ni mashuhuri. Wa huwa awwal hadithin fi sahihi Muslim, ni hadithi ya mwanzo kabisa katika sahihi Muslim, ile hadithi ambayo yani ni hadithi ya pili katika Arbauna An-Nawawiyya, ni hadithi ya pili katika Arbauna An-Nawawiyya. Ina sababu iradul hadith, yani walipokuja pale kutoka kule Basra, kutoka Iraq huko, wakaja wakamwambia Abdullah ibn Umar kwamba kuna watu ambao wanasema alla qadar, kwamba hakuna qadar. Abdullah ibn Umar akamwambia kwamba hawa watu wamepinga nguzo katika nguzo za nini? Nguzo za imani, kwa maana wameita bid'a. Akasema mkiwaambia, mkirudi kule Iraqi, waambieni kwamba Abdullah ibn Umar yuko mbali nao na wao wako mbali nao, Mbali naye. Yani yeye Abdullah ibn Umar yuko mbali nao hao wanaopinga qadar, na wao vile vile wako mbali na nani? Na Abdullah ibn Umar. Kwa nini? Kwa sababu wamepinga msingi miongoni mwa misingi ya nini? Misingi ya imani. Kwa hiyo akawa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma akawa ameivunja hiyo bid'a kwa kudhihirisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakadhalika kharajat al-khawarij ala Ali, na vile vile makhawarij walitoka katika zama za Ali wa ghairihi min as-sahaba, na wengine katika masahaba, wa hum baina adhhuri sahaba, na wao wakiwa katikati kabisa ya masahaba. Walamma nadharahum Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alipofanyia niqash Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma almunadharata shahirata almashhura, ule munakasha na mjadala ambao ni maarufu, ambao ni mashuhuri, allati akhrajaha alhakim fi almustadrak, ambao ameukia alimamu alhakim katika Mustadrak, wa ghayruhu biisnadin sahih, na wengineo katika isnadi kwa sahihi, kama alivyoutaja huu munadhara alimamu an-Nasai katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra. Imamu an-Nasai ana kitabu As-Sunan al-Kubra na anayo As-Sunan as-Sughra ambayo inaitwa Al-Mujtaba. As-Sunan as-Sughra ambayo inaitwa nini? Al-Mujtaba. Kwa hiyo wote hawa wamekitaja hii kisa. Angalia Abdullah ibn Abbas, miongoni mwa mambo aliyowaambia makhawarij, aliwaambia nini? Fakana mimma qalahu lil khawarij, Abdullah ibn Abbas miongoni mwa mambo ambayo aliwaambia makhawarij, istidlala minhu ala dhalalihim, akiwapa dalili na hoja juu ya upotevu wao, akamwambia wandhuru, akamwambia tazameni, yani jitazameni nyinyi wenyewe katika hiyo kundi lenu ambalo nyinyi mmetoka katika utiifu Ali ibn Abi Talib. Laysa fikum minhum ay min as-sahabati ahadun, hakuna yoyote katika masahaba mmoja, yani katika kundi lenu ambalo mmejiorganize kwa lengo la hii bid'a yenu, hamna yoyote katika sahaba ambaye amewafikiana na nyinyi kwenye rai yenu, kwa maana ufahamu wenu hauko na yoyote katika masahaba. Kweli wakatazama wakakuta katika wao hakuna yoyote katika sahaba aliyefanya kitendo kama kitendo chao. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamwambia, idhan qad dhalaltum, kwa hiyo ninyi mmepotea. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu katika masala yoyote yale ambayo mtakuwa nayo muwe muwafikiana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha kafi fi bayani dhalalihim, na hii inatosha tu kubainisha upotevu wao. Kwa nini? Kwa sababu masala walioyakamata na walioyashika na waliosimama nayo ni masala ambayo yako dhidi kabisa na masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idhan as-sabqu az-zamani laysa kafiyan fi an yakuna ar-rajulu min as-salaf as-salih, kule kutangulia kiwakati haitoshelezi kuwa mtu atakuwa ni miongoni mwa salafu salih. Waqad akhraja Muslim fi muqaddimati sahih, amepokea Imam Muslim katika mukaddima, utangulizi wa Sahih Muslim yake, an Ali ibn Shaqiq rahimahullah, athari kutoka kwa Ali ibn Shaqiq Allah amrehemu, annahu qala, kwamba amesema, sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, nilimsikia Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi yakul, anasema ala ruusi nnas, akisema mbele ya kongamano la watu. Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi ni maarufu, alikuwa ni thiqa, alikuwa ni imam, alikuwa ni hafidh, alikuwa ni jawad, alikuwa ni mujahid. Yani katika zile alfadhu al-jarh wa ta'dil, yeye anakusanya takriban, alfadhi tano, kwamba yeye alikuwa ni thiqa, alikuwa ni hafidh, alikuwa ni jawad, alikuwa ni mujahid, alikuwa ni imam, alikuwa ni katika aimatu sunna al-Imam Ibn Mubarak al-Marwazi rahimahullah. Sasa aliwahutubia watu, alisema mbele ya watu, akasema kwamba da'u hadith Amr ibn Thabit, iacheni hadithi ya Amr ibn Thabit, fa innahu kana yashtumu salafa, Hakika yeye alikuwa akiwatusi na kuwatukana wema waliotangulia. Qultu, anasema Sheikh Abdullah al-Bukhari kwamba ninasema qultu, yani Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, wasalaf fi hadha al-maqam, na salaf katika makamu hii aliyokuwa anaihutubia Sheikh Abdullah, yani al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, hum as-sahabati la ghair radiyallahu anhum, kwamba katika hii maqam salaf ni masahaba si wengine. Waqad bayyana hadha al-istilah ani as-salafiyya, ameibainisha hii istilah, yani istilahi as-salafiyya adadu min al-ulama, wengi katika maulama. Sasa hapa kuanzia hapa Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah ta'ala anabainisha maana ya as-salafiyya, anabainisha maana ya as-salafiyya kutoka katika maneno ya ahlu al-ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Qala Imam ahli sunnati Ahmad ibn Hanbal, anasema Imam ahli sunna Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Usulu Sunna rahimahullah ta'ala wa radiyallahu anhu, fi risalati al-mashhura bi usuli sunna, anasema usulu sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama waliqtida'u bihim. Misingi ya sunna kwetu sisi, na hapa sunna mradi wake ni aqida na manhaj, msingi wa itikadi, msingi wa itikadi na manhaj kwetu sisi ni kushikamana na yale aliyokuwa nayo waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, waliqtida'u bihim, na kuwafata. Kwa hiyo sisi itikadi yetu na manhaji yetu hatuchukui isipokuwa kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalas, yani sisi misingi yetu ya kiitikadi na kiibada na kimanhaji na suluk wama ila dhalik hatuchukui isipokuwa kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khalas. Na hii inafanana na kauli ya nani? Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, as-sahabiyu al-jalil, sahabu wa Mtume, aliposema kwamba kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawaifanyi masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyinyi msiifanye. Kila ibada, kila jambo lolote lile ambalo ni ibada, sawa sawa ni ibada ya moyoni kama mambo ya kiitikadi, au ni ibada ya kimaneno kama mambo ambayo mnayasema kwa ulimi wenu, au ni ibada ya kivitendo ambavyo mnavitumia kwa viungo vyenu na kiwiliwili chenu. Ibada yoyote ile msiifanye kama masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwahi kuifanya. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, kwa sababu wale waliotangulia wa mwanzo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuachia wale wanaokuja baadaye maneno au jambo lolote. Hakuna kheri ambao masahaba hawajaifanya, haipo. Kwa hiyo wale waliopita hawakuachia wanaokuja baadaye kwamba wakifanye kitu ambacho wao hawakifanya, abadan abadan ya ikhwata. Na mfano wake kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ittabi'u atharana, ittabi'u atharana, fateni athari zetu, fateni yale tuliyofanya, wala tabtadi'u, na wala msizushe mambo katika dini. Fateni yale tuliyofanya sisi na wala msizushe. Ittabi'u atharana wala tabtadi'u, fateni athari zetu sisi masahaba, yale tuliyofanya, zile athari ambazo tumekuatieni, na wala msizue mkaleta mambo mapya. Abdullah ibn Mas'ud anatuamrisha tufuate yale waliokuwa nayo masahaba, na wala tusilete mambo mapya ambayo tutayazua sisi wenyewe katika nafsi zetu. Tumefahamiana ya ikhwata? Naam. Kwa maana nahnu umirna bilittiba wa nuhina anil ibtida, tumeamrishwa kufata, tuwafuate masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Na tukakatazwa kuzua na kuzusha mambo katika dini ya Allah tabarak wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Wa qala al-allama as-Safarini rahimahullah ta'ala fi Lawami al-Anwar, al-murad bi madhhab as-salaf. Al-Imam as-Safarini anasema muradi wa madhhab ya salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, ni yale ambao walikuwa nayo masahaba wa karimu, masahaba watukufu ridwanullahi alayhim, wa ayanu tabi'ina lahum biihsan, na wale wabora waliowafuata masahaba kwa wema, na wale wabora waliowafuata masahaba kwa wema, wa atba'uhum, na wale waliowafuata attabi'ina kwa wema, wa a'immatu din, na wale maulama na maimamu wa dini, wa a'immatu din, na wale maimamu wa dini kama akina al-Imam Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, al-Imam az-Zuhri, akina al-Imam az-Zuhri, akina al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim na wengineo katika aima ambao walipita katika mwenendo na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Anasema mimman shuhida lahu bil imama, wale ambao wameshuhudiliwa kwamba wao ni maimamu. Mimman shuhida lahu bil imama, wale walioshuhudiliwa kwamba wao ni maimamu. Wa urifa idhama sha'nihi fi din, na ukafahamika jambo lao na ukubwa wa jambo lao katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum, na watu wakapokea maneno yao. Khalafan an salafin, wakapokea wale waliokuja baadaye wakachukua kwa wale waliotangulia. Khalafan, yani wale ambao wamekuja sasa wakapokea an salafin, kutoka kwa wale waliopotea, kutoka kwa wale waliotangulia. Khalafan an salafin, wale waliokuja baadaye wamepokea kutoka kwa wale waliotangulia. Na wala hii dini haichukuliwi kwa wale ambao duna marrumi ya bid'atin, kinyume cha wale ambao walipewa jina la bid'a, yani wao waliishi nao katika zama za salaf au wameishi katika zama hizi, lakini wao ni watu wa bid'a. Ikawa mtu mathalan anaishi katika zama, yeye ni katika Ikhwanul Muslimin, yeye anaishi katika Ikhwanul Muslimin kama akina Sayyid Qutb ni watu wa bid'a, akina Hasanul Banna ni watu wa bid'a, akina Muhammad Surur Zain al-Abidin ni watu wa bid'a, akina Salman al-Auda ni watu wa bid'a, akina Aid al-Qarni ni watu wa bid'a, akina na wengineo, akina Osama bin Laden ni watu wa bid'a, na wengineo ambao wamepita katika mapito kama ya kwao. Naona au hata pia vile vile walivyo wale wanaowatetea kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na akaweka taaliki Bakari Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi, wale ambao pia wanawatetea ahlul bid'ah wao pia wanaunganishwa nao, yuaqabuna bimithlihim, na wao pia wanaunganishwa nao na wanaadhibiwa kama wao, kama kina Mudir Salim Barhiyan, nao wanaingia katika hilo kwa sababu wanawatetea ahlu madha, wanawatetea ahlul bid'ah. Tumefahamiana hapo ya ikhwata, yani kwa maana watu wa bid'ah hatuchukui dini kwao, na wale pia wanaowatetea ahlul bid'ah pia na wao pia hatuchukui dini kutoka kwa nani? Kutoka kwa wao. Au shuhira bilaqabin ghairi murdhi, au mtu akawa ni mashuhuri anajulikana kwa jina na kwa lakabu ambayo hairidhishi, kama mathalan mithul khawarij, mtu akajulikana kwamba kana kharijia, alikuwa ni katika makhawarij, kama akina Ponda wale wana madhhabu ya khawarij, akina Ustazi Gunga yule wa Mwanza, akina nani Abdirogo yule wa Kenya ambaye alifariki, Allah mrehemu. Tumefahamiana hapo. Wote hawa ni mashuhuri kwamba wao ni katika makhawarij, hata kama sio makhawarij wa kutoka kushika silaha, lakini wale makhawarij ambao wamebakia mjini, kwa sababu makhawarij wamegawanyika sehemu mbili. Kuna al-khawarij al-qa'diyya, kuna wale makhawarij ambao wako mjini ambao wamekaa hawajashika silaha, na hao wamegawanyika sehemu mbili.
Al-Khawarij al-Qa'diyya ambao hawajatoka, hawajashika silaha wakaenda huko mapolini kwa lengo la kuharibu amani na kuua watu na kuogopesha. Wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale al-Khawarij al-Qa'diyya ambao wanalingania, hao hukumu yao ni hukumu ya wale walioshika silaha. Hukumu ya Khawarij al-Qa'diyya ambao wamekaa mjini hawajatoka wala hawajashika silaha, lakini wao wanalingania ukhawarij, kama vile alivyokuwa nani, alivyokuwa Abdirogo. Yeye alikuwa pale pale Mombasa ametulia, hajatoka kwenda Somalia kupigana, lakini yeye anawalingania watu waende wapi? Waende Somalia. Yeye hukumu yake ni hukumu ya wale walioenda Somalia. Tumeelewana hapo? Kama vile nani, Abu Ismail Ibrahim Renard yule wa Mwanza, yeye ni katika al-Khawarij madha al-Qa'diyya, ambao hukumu yao walikuwa ni hukumu ya nini? Ni hukumu ya wale makhawarij waliobeba silaha. Kwa nini? Yeye alikuwa yuko pale Mwanza, lakini anawalingania watu kwenda wapi? Kwenda Somalia. Tumefahamiana hapo? Hao wanaitwa al-Khawarij madha al-Qa'diyya, ambao wanalingania. Muamala wao wanafanywa muamala kama aliyebeba silaha, kwamba wanapigwa vita, lazima wapigwe kwa sababu wao wanavunja amani. Lakini pia kuna al-Khawarij al-Qa'diyya wasiolingania, yeye yuko kimya, anafahamika kwamba yeye ni katika Khawarij, ni itikadi yake na manhaji yake ni manhaji ya nani? Ya al-Khawarij. Je, yule anapigwa? La, kama alivyosema al-Imam al-Buhuti rahimahullah ta'ala katika Ar-Rawd al-Murbi', akasema kwamba fa huwa yuamalu muamalata ahli al-adli, huyu atafanyiwa muamala wa raia wema, atafanyiwa muamala wa raia wema. Lakini akawa ni Khawarij, kashika silaha, anawaogopesha watu, yuko dhidi ya utawala, yuko dhidi ya utawala. Watu wakipita anawapora mali zao, anawapiga, anamuua yule, anamuua mwema na muovu, hajali. Au mwingine amekaa tu anawalingania watu waende wakafanya vitendo kama vya yule ambaye ameshika silaha. Hajashika silaha, lakini awalingania watu wafanye vitendo vya yule aliyeshika silaha. Hao watu wawili hukumu yao ni moja, kwamba wao sio raia wema. Kwa wao inatakiwa wafanyiwe muamala mbaya. Itatakiwa mtawala awatoe wanachuoni wakawalinganie watu hawa, waende wakawalinganie, wawafanyie munakasha. Wakigoma kurudi apigane nao, awaue kwa lengo la kulinda amani ya eneo na nchi. Ama yule ambaye yeye ana itikadi ya ukhawarij lakini hasemi, yuko kimya, hamlingani mtu yeyote kuingia, huyo yuamalu muamala ahli madha, ahli al-adli, atafanywa muamala wa raia wema. Kwa hiyo sasa anasema hapa As-Safarini, anasema mithlu al-khawarij, kama vile makhawarij. Kama mtu ana itikadi ya ukhawarij hatuchukui kwake dini, hatuwezi kuchukua dini kwa mtu ambaye ni mtu wa bid'a khariji. Warawafidh, na mashia, ashia rafidha, mashia rafidha wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawana hilo tu la kuwatukana masahaba wa Mtume, wana mengi. Ashiatu rafidha wana mengi. Ashia rafidha wana itikadi mbaya kuhusu Allah. Mashia wana itikadi mbaya kuhusu Mtume, wana itikadi mbaya kuhusu masahaba, wana itikadi mbaya kuhusu wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana itikadi mbaya hata kuhusu Waislamu kwa ujumla, maimamu wanawakufurisha masahaba, wanawakufurisha maimamu wanne, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, wote wanawakufurisha hao. Na ndio maana yani Al-Hafidh Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi na Al-Imam Sam'ani wametoa wakasimulia ijmaa ya maulama kwamba mashia ni makafiri. Wamebainisha kwa maulama kwamba mashia ni makafiri, sio Waislamu. Mashia sio Waislamu, mashia ni makafiri. Bali vitendo vingine ambavyo mashia wanaviitakidi hata Wakristo na Mayahudi hawaviitakidi. Wao wamepotea zaidi kuliko al-Yahudi wa madha, kuliko al-Yahudi wa Nasara. Na hata Imamu Shafi'i rahimahullah Kama alivyoelezea Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami katika As-Sawa'iq Al-Muhriqa, akaelezea kwamba Imamu Malik na Imamu Shafi'i wao walikuwa wanawakufurisha Mashia. Imamu na Shafi'i na Imamu Malik wana kauli ya wazi kabisa kwamba Mashia ni makafiri wala sio Waislamu, na wala hilo halina chenga na limebainishwa katika kutubu alhadith na kutubu sunna na kutubu ahli ilmi kwamba Mashia sio wenzetu katika Uislamu. Wal qadariya, na qadariya ambao wanapinga qadar, tumewaelezea katika hadithi ya Abdullah ibn Umar na kisa chake hawa qadariya. Wal murji'a, na murji'a. Murji'a ni wale ambao wanadai kwamba iman ni tasdiq. Ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ukasema nimemwamini Allah na nimemwamini mtume, hata kama huja swali, wanasema wewe imani yako ni kama imani ya Abu Bakar na Umar. Sasa hii ni dhalal, hii ni dhalal. Hawa murji'a wanasema kwamba amal haiingii, matendo hayaingii katika imani, lakini matendo yanaingia katika nini? Matendo yanaingia katika nini ya ikhwa? Katika imani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika ayat mukhtalifa na dalili mbalimbali anaelezea kwamba matendo yanaingia katika imani, kwa maana alqaulu bil lisan, utamke kwa ulimi, wal iqraru bil qalb, ukiri kwa moyo, yani kile ambacho unakitamka katika moyo, katika ulimi, pia ukikiri katika moyo, kipatikane katika ulimi, katika maneno yako, na kipatikane katika moyo wako. Wal amal bil jawarih, na ukifanye, ufanye, lazima ufanye. Na ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakamsadikisha Allah na mtume na yale yaliyokuja kwa Allah na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, hao ndio ambao ni mu'minun. Kwa lazima matendo yapatikane. Kwa hiyo ukiwa unasema kwamba mtu tu kiamini bila kufanya matendo, wewe unakuwa ni nani? Unakuwa ni katika murji'a. Waljabriya, na hawa jabriya pia ni watu wa bid'a. Waljabriya, na hawa jabriya ni watu wa bid'a ambao wao wanaona kwamba yani mtu anatezwa nguvu, mtu hana khiari, mtu hana khiari katika mambo anayofanya, anajiendea endea tu, ni kama karatasi katika upepo. Yani vile unapokuwa unaona karatasi imepeperushwa, basi na mtu hivyo hivyo ndivyo alivyo, hana khiari ya kufanya nalo lidaka. Na hayo ni katika masala katika aqida, hali linsanu mukhayyarun au musayyarun? Je, mwanadamu anaishi kwa khiari au anapelekeshwa kwamba hana khiari? Aljawab kwamba sio mukhayyar na wala sio musayyar, kwa maana kuna mambo ambayo anakuwa ni mukhayyar anayofanya kwa khiari, na kuna mambo ambayo anayofanya kwa bila nini? Bila khiari. Kwa mfano, kuwa we ni mfupi ni khiari yako? Qulu ya ikhwa, kuwa we ni mfupi ni khiari yako? Sio khiari yako. Kuwa we ni mrefu ni khiari yako? Sio khiari yako. Kuwa we ni mwembamba ni khiari yako? Sio khiari yako. Kuwa we ni mnene ni khiari yako? Sio khiari yako. Kuwa wewe umezaliwa kwenye kabila fulani ni khiari yako? Sio khiari yako. Kuwa wewe umezaliwa na baba fulani na mama fulani ni khiari yako? Sio khiari yako. Kwa hiyo katika mambo hayo unaitwa kama ni nini? Ni musayyar. Hili ni jambo ambalo limetokea kwako, huna khiari. Kuwa wewe ni mweusi sio khiari yako. Kuwa wewe ni mweupe sio khiari yako. Kuwa wewe ni Mwafrika sio khiari yako. Kuwa huyu ni mzungu au ni Mwarabu au ni Muhindi sio nini khiari yake, yeye amejikuta yuko hivyo. Ama kuwa wewe sasa unaambiwa swali, Allah anakuambia swali, inakuja kwenye khiari sasa hiyo kwamba ni swali au ni si swali. Hapo kuna mambo mangapi hapo? Kuna mambo mangapi ya ikhwata? Hapo kuna mambo mawili, kwamba nina swali au si swali. Hapo una khiari kati ya kuswali au kutofanyaje, kutoswali. Hapo wewe ni mukhayyar, na ndio maana unaanza kuhiari kwamba je, ni swali au ni swali, nifunge au nisifunge. Mwanamke ameamrishwa avae stara, asionyeshe uso wake wala mwili wake. Kwa hiyo mwanamke anaanza kufikiria kwamba je, nivae stara au nisivae stara? Ana khiari, hana khiari hapo?
Hapo ana khiari ya kuvaa stara na kutovaa nini stara. Sasa tunamwambia kwamba akivaa stara amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, asipovaa stara amemwasi nani? Allah. Akiswali amemtii Allah, asiposwali amemwasi nani? Allah. Kwa hilo anakuwa ni mukhayyar. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullun, akasema kwamba kullun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje hadithi dhakiruni, kullun muyassarun lima khuliqa lah, kullun kwamba kila mmoja atafanywa wepesi, muyassarun, anafanywa wepesi lima khuliqa lahu, kwa kile alichoumbiwa. Faman kana min ahli saadati yusira lahu bifi'li amali saada au biamali ahli saada, yule ambaye atakuwa ni katika watu wa saada ambao wanafanya matendo mazuri, akataka afanye tendo zuri, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia uwepesi kufanya jambo ambalo ni zuri. Ama yule ambaye atakuwa yeye ni katika watu wa shakawa, waovu, yeye atafanyiwa uwepesi kufanya jambo la nini? La uovu. Yeye wewe unafikiria kufanya jambo baya, utafanyiwa uwepesi kufanya jambo baya. Wewe unafikiria kufanya jambo zuri, utafanyiwa uwepesi kufanya nini? Jambo zuri. Lile jambo unalolihiari ndilo ambalo unaumbiwa kulifanya. Liman shaa minkum ay yastaqim, yoyote yule ambaye anataka katika nini kuwa na msimamo, akawa katika hali iliyokuwa nzuri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, yale mnayoyataka kuyafanya yawe ya kheri na yawe ya shari, hamwezi kuyafanya mpaka atake nani? Atake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo la kheri, Allah anakufanyia wepesi. Ukitaka kufanya jambo la shari, Allah akitaka liwe utalifanya. Tumefahamiana hapo? Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye ametoa na akawa mcha Mungu, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha janna na yale yanompelekea peponi, fasanu yassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi ili aweze kupata wepesi wa kuingia peponi. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye atakuwa bahili, yule ambaye atakuwa ni bahili na akajitosheleza na yale aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hatoi, wakadhaba bilhusna, akawa amekadhibisha pepo, akadhibisha janna na akakadhibisha yale ambayo yanampelekea mtu kuingia peponi. Fasanu yassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi ili apotee. Huyu kachagua upotevu, khalas, naona amefanyiwa wepesi ili apotee. Na huyu ametaka kheri, Allah anamfanyia wepesi ili afanyeje? Ikhwata kulu, Allah anamfanyia wepesi ili awe katika msimamo, na anamfanyia wepesi ili awe katika haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Aljabriya wao wakadai kwamba hapana, mwanadamu anapelekeshwa, wakati itikadi hii ni mbaya. Ukiitakidi hii itikadi ya kwamba mtu hana khiari, anafanya mambo bila khiari, ina maana utakuwa umemnasibishia Allah na dhulma, si ndio maana yake? Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala watu wanafanya bila khiari, kisha baadaye Allah baadhi yao anawaingiza motoni na baadhi yao anawapendelea anaingiza nini? Peponi, kitu ambacho hakipo hicho. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja amempa akili na akampa uwezo wa kuchagua, na Allah akawaamrisha watu kwamba fanyeni kheri na acheni shari. Kwa hiyo mwenye kuchagua kheri ataingia peponi na mwenye kuchagua shari huyu ataingia huko huko ambako Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu ambao wanafanya shari. Waljahmiya, na Jahmiya ambao ni wafasi wa Aljahm ibn Safwan. Jahmiya ni wafasi wa Jahm ibn Safwan ambao wao wanapinga mambo mengi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakipinga majina ya Allah, wakipinga sifa ya Allah, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakipinga mambo mengi katika masala ya aqida. Ni wafasi wa Jahm ibn Safwan. Walmu'tazila, na Mu'tazila ni wafasi wa Wasil ibn Ata al-Mu'tazili. Huyu bwana yani ana bid'a nyingi. Hawa Mu'tazila wana bid'a nyingi, lakini miongoni mwa bid'a zao kwamba wanawakufurisha Waislamu ambao wamefanya madhambi makubwa. Yani mtu akifanya madhambi makubwa Wao wanamkufurisha. Kwa mfano sisi ahlu sunna wal jamaa, mtu akifanya madhambi makubwa, kwa mfano mtu akizini, akala riba, akasema uongo, akafanya haya madhambi makubwa makubwa, akifanya madhambi makubwa makubwa, sisi ahlu sunna wal jamaa hatumkufurishi. Sisi ahlu sunna wal jamaa hatumkufurishi. Tunasema huyu ni mu'min kwa imani yake, sawa, na ni fasiki. Kwa nini? Ni fasiki kwa madhambi yake. Mu'minun bi imanihi wa fasiqun bi kabiratihi. Huyu ni mu'min kwa imani yake, lakini ni muovu kwa madhambi yake makubwa aliyoyafanya. Na ikiwa atakufa siku ya Kiyama, je, ataingia motoni? Sisi ahlus sunna wal jamaa masalafi hatusemi ataingia motoni. Itakuwaje ayuha salafiyun? Masalafi wanasema atakuwa katika utashi wa Allah, kwa sababu mwenye judgment ya kumuingiza mtu motoni au peponi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi masalafi hatumjaji mtu kwamba huyu ataingia motoni, abadan. Hatumjaji mtu kwamba huyu ataingia motoni. Tunasema huyu atakuwa katika utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka atamuingiza motoni, na Allah mwenyewe akitaka atamuingiza wapi? Peponi. Na kwa kuwa ni Muislamu, hata kama ataingia motoni, hivyo siku atafanyaje? Atatoka, kwa sababu hakuna Muislamu atakaingia motoni milele. Hakuna Muislamu yoyote ambaye ataingia motoni akakaa milele, hakuna. Hakuna. Moto umeandaliwa wa milele lilkafirina wal mushrikin, ndio walioandaliwa moto. Ama Waislamu wao biidhnillahi azza wa jalla, ima waingie peponi moja kwa moja. Waislamu ima waingie peponi moja kwa moja bila kuguswa hata moto, na ima aanze kuingia motoni, lakini ipo siku tu atatoka. Hiyo ndio itikadi ya nani? Ya sisi masalafi. Hatumshuhudilii yoyote kwamba ataingia peponi au ataingia motoni, abada. Kazi ya kumuingiza mtu peponi au motoni ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moto uiddat lilkafirina wal mushrikin, moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri na wanafiki na washirikina na wanafiki. Ama mtu ambaye ni Muislamu amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyokuja kwa Mtume, akafanya madhambi ambayo yako chini na ushirikina na ukafiri, kwa mfano akazini, akala riba, akakadha na kadha, sisi tunasema huyu ni Muislamu lakini ni muovu kwa sababu ya maovu aliyoyafanya, na akifa Allah akitaka atamuingiza peponi na akitaka atamuingiza motoni, na hata kama akimuingiza motoni ipo siku atatoka. Hiyo ndio itikadi yetu na ndio manhaji yetu ya ahli sunnati wal jamaa ambao tumeipokea kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama Mu'tazila na Khawarij wakaenda kinyume na hii itikadi. Mu'tazila na Makhawarij wakaenda kinyume na hii itikadi. Mu'tazila wakasema huyu aliyezini na akala riba ambaye amefanya madhambi makubwa, huyu duniani sio Muislamu wala sio kafiri. Ni nani au Mu'tazila? Wakasema huyu baina almanzilatayn, huyu kati ya Uislamu na ukafiri. Wakaleta bid'a, wakaleta bid'a. Lakini siku ya Kiyama nini hukumu yake siku ya Kiyama? Mu'tazila wakasema siku ya Kiyama mtu huyu atakuwa ni mukhalladun fi nar, ataingia motoni na atakaa motoni milele. Hao ni akina nani hao? Ni al-Mu'tazila. Al-Khawarij na mapote yake yote, wakiwemo maibadhi na kadha. Makhawarij na mapote yote ambayo yanafuata makhawarij, wakiwemo hata maibadhi. Wao maibadhi na makhawarij kwa ujumla wakasema huyu ambaye amefanya zinaa, amekula riba, amefanya kadha na kadha, wakasema huyu ni kafiri duniani. Wakasema huyu ni nani? Wakasema huyu ni kafiri. Na siku ya Kiyama akifa huyu hajatubia, anakuwa ni mukhalladun fi madha, ataingia motoni hatotoka. Wakasema ataingia motoni hatofanyaje? Hatotoka. Wakaingia katika mamlaka ya nani? Mamlaka ya Allah, na wakakhalifu dalili na nususi zilizopokelewa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hao ni akina nani hao? Al-Khawarij. Kwa hiyo waliokhalifu msimamo wa haki katika hili ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni akina nani? Ni Al-Mu'tazila, na kundi la pili ni nani? Ni Al-Khawarij.
Wakawa wamekhalifu huu msimamo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yani hawa almu'tazila wao wamekhalifu. Kwa hiyo mtu akiwa ni mu'tazila au ni katika khawari hatuchukui dini kutoka kwake, akiwa ibadhia hatuchukui dini kutoka kwa nani? Kwake. Sasa kisa cha huyu mu'tazila, kisa cha mu'tazila, huyu Wasil ibn Ata al-Mu'tazili alikuwa ni mwanafunzi wa Al-Hasan al-Basri. Huyu Wasil ibn Ata al-Mu'tazili alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Al-Hasan al-Basri. Likaulizwa swali, likaja swali kwa Sheikh, lilipokuja swali kwa Sheikh ambaye ni sadat katika sadatu tabi'in Al-Hasan al-Basri, swali linasema kwamba nini hukumu ya murtakibul kabira, nini hukumu ya mtu ambaye amefanya madhambi makubwa kama zinaa, riba, kusengenya, shenipata hapo, amefanya yale madhambi makubwa makubwa kama haya, hukumu yake ni nini duniani na nini hukumu yake akhira? Al-Hasan al-Basri akasema kama tulivyosema sisi kwamba huyu aliyefanya madhambi makubwa hapa duniani atakuwa ni Muislamu, lakini imani yake imepungua. Yaani ni mu'minun bi imanihi, ni mu'min kwa imani yake, na ni fasiqun bimadha bikabirati, na atakuwa ni muovu kwa madhambi yake, kwa maana imani yake ni naqis, imefanyaje? Imepungua. Huyu Mu'tazili, huyu Wasil bin Ata al-Mu'tazili akampinga Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri akampinga shekhe wake Al-Hasan madha al-Basri, akasema hakuna, huyu duniani sio Muislamu wala sio kafiri. Ni nani huyu? Akasema huyu yuko kati ya Uislamu na ukafiri, yani baina almanzilatayn. Na siku ya kiyama akasema siku ya kiyama huyu ni mukhalladun fi madha, mukhalladun fi nar. Al-Hasan al-Basri akamwambia wewe umepinga msimamo wa salafu salih, umepinga msimamo wa nani? Salafu salih. Miongoni mwa hayo muadilla, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakata mkono nani? Anamkata mkono nani? Asariq, aliyeiba. Akimkata mkono maana yake nini? Maana yake ule mkono kumkata mkono anamtwahadisha, ni kafara ya dhambi ya nini? Ya kuiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga bakora. Imekuja hadi ya kumpiga bakora mtu aliyefanya zinaa, ambayo kule nini inakuwa ni nini? Ni kafara. Ungekuwa ni ukafiri angemwambiaje? Angesema sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yule mwanamke aliyekuja amezini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Rasulullah tahirni, ewe Mtume wa Allah nitoharishe. Kuna mwanamke na kuna bwana mmoja pia wamekuja wamekiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, sisi tumefanya haya na haya na haya na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamishia hadi yule mwanamke na vile vile yule mwanamume. Ikiwa ni nini hiyo? Ikiwa hiyo ni tahara, kwamba yani anawataharisha na yale makosa ambayo wamefanyaje, wameyafanya, anawataharisha na yale makosa. Lakini iliyokuwa wazi ni ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapokuwa wameingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni wakaingia motoni. Fayaqulu Allah, atasema Allah, akhriju man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, watoweni katika moto kila ambaye katika moyo wake kuna punje ndogo ya nini? Kuna punje ndogo ya nini? Ya imani. Punje ndogo kama vile mdudu chungu, mtoweni motoni. Kumbe hii ni dalili ya kwamba watu al-imanu yatafadhal, imani inakuwa inafanyaje? Inazidiana. Ahlul iman yatafadhalun, watu wa imani wanazidiana katika imani zao. Kuna wale ambao imani yao imejaa na kuna wale ambao imani yao imepungua. Kuna wale ambao imani yao imepungua. Kwa hiyo kuna wale ambao mtu anakufa hali ya kuwa katika imani yake ana imani kama vile mdudu chungu au kitu kidogo ambacho hakionekani isipokuwa katika mwanga. Unaona jua likiwa linapita kwenye dirisha, wewe unaona ile vumbi vumbi ile, kitu ambacho hakionekani isipokuwa kwa ule mwanga wa jua. Tumefahamiana hapo. Mtu ana imani kama hako kadude yako, Anaambiwa siku ya Kiyama baada ya kuwa shaingizwa motoni kwamba afanyeje? Atolewe. Angekuwa ni kafiri asingefanyaje? Asingetolewa. Na hii ni kuonyesha kwamba manhaj ya salafu salih, manhaji yenu nyinyi as-salafiyun, kwamba ni manhaji ya haki. Allahu akbar. Nasalu Allah azza wa jalla an yuthabbitana ala hadha almanhaj almubarak. Allahumma arshudna ila hadha almanhaj, Allahumma hdina ilayhi, Allahumma thabbitna ilayhi. Pia Al-Karramia na hawa Al-Karramia ambao walikuwa wanamfuata Abdullah Al-Karrami, ambaye yeye alikuwa dhidi ya Mu'tazila. Yeye alikuwa anazidi Mu'tazila, lakini pia ni pote miongoni mwa pote ahlul bid'ah, isipokuwa hawa Al-Karramia ni aqrabu ila ahli sunna. Tumefahamiana hapo Al-Karramia, na vile vile na kuna hawa Al-Karramia, na vile vile kuna Al-Ash'ira, na vile vile kuna Al-Maturidiyya. Haya mapote matatu ni ya bid'a, lakini yenyewe bid'a zake ni yani wao kidogo kuna uwepesi kidogo, yani kwa maana bid'a zinazidiana. Tumefahamiana hapo, albid'a zinazidiana. Wa nahu haulai, na mfano hao wengine ambao hawajatajwa. Intaha kalamuhu rahimahullah, yameisha maneno yake rahimahullah ta'ala. Kisha Sheikh akataja, waqala Sheikhuna al-Allama Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala wa ghafara lahu. Insha Allah darsa ya kesho biidhnillahi al-karim tutaanzia katika maneno ya Al-Hafidh Al-Imam Muhammad Amani Al-Jami hafidhahullah ta'ala katika darsa ya kesho biidhnillahi al-karim. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.